Hi guys, mambo vipi? Ni kipindi kingine tena tunakutana katika urembo na vipodozi asilia kama kawaida. Na dawa nzuri yetu nilowaletea leo ni Jasinieli kiboko ya vitambi. Ni dawa nzuri ambayo naitengeneza mimi mwenyewe Neema Duduma, ambaye inahusika na vipodozi asilia, lakini pia naleta tiba asilia kwenu. Hii dawa ni dawa ambayo naitengeneza mimi mwenyewe kutokana na magome ya miti mbalimbali. Hata kama ukiinywa ladha yake utaiona ni ya asili kabisa, inatokana ina maana na miti shamba. Nimejikita zaidi katika swala zima la miti ambayo inasaidia kunyonya mafuta mwilini, lakini sio kupunguza virutubisho kwenye mwili, bali inatoa mafuta ambayo hayatakiwi kwenye mwili. Sifa za hii dawa, kwanza inasafisha mirija ya uzazi, inatibu pia chango kwa wanawake na wanaume, inapunguza tumbo, lakini dawa hii pia inakufanya kuwa na mwili mwepesi na wa kuchangamka muda wote. Ina maana kuna watu ambao unakuta mwili wako unakaa umechoka choka tu kila muda. Dawa hii itakusaidia kusikia mchangamfu na mcheshi zaidi. Dawa hii haikupunguzi mwili mzima, bali inakupunguza tumbo lako tu, lakini inakuacha na kuwa na shape yako vizuri kama ulivyokuwa nayo mwanzo. Maana kazi yenyewe ni kunyonya mafuta tu, na mafuta yanapatikana sehemu za tumbo, mikono ndiko yanapokimbilia kwenye tumbo na mikono. Wakuta mtu ana mkono umetepeta sana, lakini pia na tumbo limening'inia sana hadi manyama uzembe. Kwa hiyo dawa hii ndo kazi yake hiyo tu, kunyonya nyonya hayo mafuta ambayo yanamsababishia mtu kuwa na tumbo kubwa. Na jinsi ya kutumia hii dawa, unachukua kikombe cha chai maji ya uvuguvugu, dawa iwe nusu kijiko cha chakula na kiwe flat kabisa. Unakoroga, unakunywa kutwa mara tatu, yani asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi kabla ya kula chakula unakunywa, ndo unakaa dakika 10 unakula chakula, na mchana na usiku hivyo hivyo kabla ya kula ndo unatumia hii dawa. Dawa hii inapatikana kwa mawakala wangu wote waliopo Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, Mbeya, Mwanza, Musoma, Tarime, Iringa, Njombe, Mafinga, Lindi, Mtwara, Kigoma, Tanga, Zanzibar na Kenya. Sehemu zote hizo nina mawakala nilizokutajia. Kwa hiyo pia natafuta mawakala Morogoro, natafuta wakala Tabora, lakini pia natafuta wakala Songea. So kama utataka wakala pia, biashara yangu ni nzuri na inalipa sana, na unaanza na mtaji mdogo mpaka kufikia mtaji hadi wa milioni 10. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyopenda.